Wachezaji wa Simba, maana sio Chasambi tu, ni wachezaji wengi wa Simba wana pressure nyingi, sio mabeki, sio maforward, sio midfield, wote wana shida.
Wote.
Yaani ile Simba yote ina shida. Kwa hiyo hapa wanaenda kwa fluku. Sasa ile fluku inaanza kushuka, quality sasa ndo naanza kuiona inaanza kupanda. Kwa maana hiyo quality tayari imepanda. Sasa sijui wao wanatusubiri wapi.
Mmemtimua Ramovic nyinyi.
Sisi hatuna shida, quality ya wachezaji na kufanya wewe ufanye jeuri. Unaweza ukamtoa kocha huyu ukamleta kocha mwingine. Uliona jana Molin.
Kwa historia ya mpira.
Juzi ulimuona Molin.
Sawa, kwa historia.
Yuko kwenye benchi.
Ukifuatilia historia ya mpira vizuri, hakuna timu ambayo ilifukuza makocha wawili katikati ya msimu ikachukua kombe.
Kwa Tanzania. Kwa Tanzania.
Sio Tanzania tu, hata duniani huko.
Mimi nasema kwa Tanzania mimi naweza.
Simba kashindwa juzi tu hapa.
Hizi ni quality ndogo, Simba ni quality ndogo. Yaani unapozungumza Simba na quality yake huwezi kumfananisha na Yanga.
Mzee wangu, Simba ya Mpanzu.
Sasa wewe Mpanzu. Hivi ukimleta Mpanzu na Chasambi nani unamuona ni zaidi? Chasambi ni zaidi kuliko Mpanzu. Hiyo inajulikana kabisa.
Chasambi huyu huyu.
Chasambi huyu tunayemlilia, ndio maana nikikwambia uwezo wa wachezaji wa Simba ni mdogo, usikatai Chasambi ndo zaidi kuliko. Angalia ile mechi. Chasambi alihukumiwa na goli aliyolijifunga. Lakini ukiangalia production ya Chasambi aliyoifanya mechi ile, watu wanakuambia isingelitokea kujifunga yeye goli. Leo singemkuwa unamzungumzia Mpanzu.
Angekuwa man of the match.
Mpanzu kwa sababu hajajifunga basi leo unakimbilia kwa Mpanzu. Lakini ukiangalia uwezo wa wale wachezaji unawaona kabisa Chasambi ni zaidi kuliko yule bwana.
Lakini Mpanzu ndo alikuwa anapeleka moto juu kule, anawachanganya mabeki.
Kuchanganya, yani wewe ni mshambuliaji ambao tunaweza tukasema ni machachari lakini sio hatari. Yaani mchezaji machachari sio hatari, ndio yule nani Mpanzu.
Sije mkaja kulia tarehe 8 hapo.
We niambie ni goli gani kafunga? Au sio? Penalty yenyewe unamuona kabisa ni baba ni bebe.
Lakini
Baba ni bebe. Penalty ile mwamuzi anatoa. Alafu maajabu ya refari wa juzi.
kafanyaje?
Ile yeye alikuwa anafurahi, anajua kizingiti cha kuipa Simba pointi 3 kimeondoka. Ndio maana alitoa kwa shangwe kubwa kwa mzigo aliokula yule refari.
Katoa kwa hisia.
Katoa kwa hisia kubwa kwa sababu alishaona huyu bila kutoka golini huyu Simba hapati ushindi. Ndio maana yeye alifurahi kwanza, dakika ni nyingi au ule mchezaji kaondoka.
Nobo huyo.
Sasa angalia quality nao kwambia na pressure. Nafasi imepatikana Simba wenyewe wamejichanganya. Hivi unashindwa kuona kama Yanga ni bingwa? Utakuwa una macho ya ajabu kama utashindwa kuona.
Alama moja haitoshi shehe.
Alama moja haitoshi kwa Simba, sio kwa Yanga.
Mliwaacha Simba alama 5 juzi na wamewakuta hadi wakawapita.
Shida ni hao tunaopambana nao wakoje? Yaani wao wangelikuwa kweli wanataka ubingwa. Mimi nadhani hii pointi moja angetembea nayo mpaka siku akutana na Yanga. Na ndio lilikuwa lengo lao kubwa, lakini kwa sababu quality yao ni ndogo, basi wakapoteza. Sasa je, mmepoteza ile goli kwa muda gani? Angalia sasa wanapokimbilia kwa Chasambi kumlaumu. Ni dakika ngapi zilizotokea? Hapo angalia golikipa alienda kuweka golini. Ni kwamba wale wamemaliza sabu, wanamweka center forward aende kuwa golikipa. Angalia sasa, alikuwa anadaka mipira laini, wenyewe mbele huko ana pressure. Ateba nani huyo Ateba anataka afunge? Nani huyo? Ateba alijua Mkwara akifunga hapa mimi sifa zangu zote zinashuka. Mkwara anapanda juu. Mpira wa Tanzania wale wameshaujua. Unapowapa watu ushindi, goli dakika za mwisho, wao ndio wanapanda chati. Kwa hiyo yeye alimzuia nani? Mkwara asifunge, ndio maana kaingilia kati. Center forward mzoefu kama yule. Sasa unaangalia miguu ya wenzako inakujaje? Sasa yeye kwa nini aliingilia kati? Kumnyima sifa Mkwara ili aendelee kuchezea benchi. Ndio ilivyo. Ndio maana nikakwambia hizi ni quality ya wachezaji ndogo, alafu wana pressure. Kwa hiyo mimi ninachosema Simba waendelee kujipanga, timu yao bado ni ndogo.
Wanauliza kwa nini Simba ikishinda mnalalamika marefa, lakini Simba ikipoteza mnakuwa mnashangilia. Kwa nini?
Sasa ni refari gani sisi tunalaumu kwanza? Yule kwanza refari aliongeza dakika. Furaha yake ile aliongeza.
Inaruhusiwa.
Subiri, inaruhusiwa ndio, lakini kwa muda gani huyu kafanya makosa? Au kapoteza muda? Wachezaji gani walipoteza muda? Uliwahukumu na dakika zikaja 90. Kwenye dakika 90 ukaongeza dakika 9, lakini pale zimecheza dakika 103.
Lakini zimecheza timu mbili, sio Simba peke yake kaka.
Walicheza wenyewe, sisi tulikuwa tuhusiki kwenye mechi. Yani sisi tuna fly kwa sababu wale wameshushwa kwenye kilele chao.
Ndio furaha yenu.
Na kule kuna baridi, Simba wachezaji wao wengi wana asma. Sawa, wana TB. Unaona?
Ndio.
Sasa Sasa lazima wale washuke kwa sababu ya hali ya hewa sio nzuri kule juu.
Na Simba
Sasa ambao wamezoea hali ya hewa ndio wanakaa kule. Simba alikuwa ana ujanja kwanza, hata Movic alivyokuja alilia. Hii ni Simba kweli inaongoza ligi kwa wachezaji wao wadogo vile. Ni timu ambayo haoni kama ina uwezo kama Yanga. Kakombea kila mchezaji mmoja mmoja, Yanga anaiona iko juu. Leo hawa jamaa wanapata. Ndio maana yeye kumbe zile ndoto zake amekuja kuzifikia kaishaondoka ndani ya Yanga. Lakini angezifikia na yale machozi yake tungeyafuta kwa juzi. Kwa hiyo nasema quality ya Simba ni wachezaji wako chini, yani wachezaji wadogo, wana pressure, potential yao sio kubwa.
Na wakati huo pia wanasema kwamba kwenye mechi zao Simba ni kama wanakamiwa sana, lakini za kwenu wenyewe zinakuwa zina wepesi fulani hivi. Dakika mbili mshashinda goli 3.
Basi hamna. Hii Yanga ni quality kubwa. Yaani unaposikia quality kubwa ndio ile, lakini Simba refari mpaka atoe msaada mkubwa. Mpaka anajulikana kabisa yule refari anawabeba hawa watu. Ni kwamba quality za Simba ni ndogo, ila wanalazimisha wale waamuzi waonekane kama mwamuzi wa juzi. Kaonyesha kabisa kuwa ni Simba, au sio bwana? Na bado anaenda kutoa kwa bashasha, ila katuletea rekodi nyingine. Yaani katuletea mpira wa Tanzania ladha nyingine. Kutoa kadi kwa spidi ile kumlenga yule ambaye wewe aliyekuwa anakaa golini unamchukia. Yaani refari anamchukia mchezaji kuliko Simba wenyewe kumchukia golikipa wa Fountain Gate. Hii ni maajabu. Unafurahi kabisa, unakimbia na kadi zote umeshikilia, unafurahi kwenye moyo wako kuwa anayezuia lile goli Simba asipate ushindi atakuja kunizuia nini ganji langu.
Lakini
Kwa hiyo ikabidi ampe kwa jazba na hasira, akijua atakayeingia mle sio golikipa, kwa sababu wale saba walikuwa wamemaliza.
mwananchi, lakini kutoa kadi si inaruhusiwa kwa sababu alikuwa amefanya makosa,
Inaruhusiwa ile hamu ya kwenda kumpa kadi nyekundu.
kwamba kuna hisia fulani kazionyesha
Yaani wewe ibidi usikitike, timu unaimaliza wachezaji wako pungufu. Unaona? Yaani kwa refari unapochezesha mechi kwenye kanuni, unapochezesha mechi wanakuambia mechi ishe salama. Maana salama isitokee hata mchezaji kapungua, lakini wewe inaonekana ile salama ile uitaki, unaenda kwa hisia kumtoa golikipa ambaye alikuwa analeta chachu na bado ameweka golikipa shati, lakini Simba akashindwa kulifungua lile shati. Sasa hawa ni wachezaji wa aina gani, quality gani hizi za Simba ambazo hazijui hata moment ya golikipa aliyeingia uwanjani, aliyeingia golini kudaka ni golikipa wa aina gani? Hawajui. Watu wanagongana miguu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema hizi Simba wanatufanyia sisi wepesi sisi kupata ubingwa. Kwanza tutapata ubingwa mapema. Kabla hatujawafunga tayari pressure wanayo.
kabla.
Kabla Yanga hajawafunga Simba au kabla ya tarehe 8 mwezi wa 3 tayari hao watu wameshajifia. Wamejifia mapema kabisa. Kwa hiyo mimi naenda kuokota point hata nikipata suluhu kwao, ila sitegemei kwa quality ndiyo kwa nayo. Ila sitegemei kama Simba, ila kwa maajabu ya mpira inaweza ikatokea, lakini sio Simba mimi kunifunga, haiwezekani.
Mzee, hamkawii kupiga wenzenu uwanjani nyie. Fungwa tu.
Mtu umemzuia asije uwanjani, sio mechi yake, anaenda kufanya nini? Kupigwa lazima, kwa sababu show sio ya kwako, na kujaje unatuletea ulevi kwenye sherehe ya watu, unaleta ulevi, unakuja kuomba nini?
Mpira si amani.
Mpira ni amani, sawa, tukatai, lakini kuna sehemu hata wale waliokuja wale Africa National League wale si walikuja walisema tunataka mita 100 watu mkae kule, atakayeonekana. Sasa ile ilikuwa mpira ni flow, mpira vita. Kwa hiyo na sisi Yanga tulisema waje wana Yanga tu. Akijitokeza mtu ambaye sio wa Yanga hapa akaja kwenye mic kuleta mdomo mdomo, sisi tutampasua, au sio? Na tumempasua na sija akarudia, kwa sababu hii sio mechi ya Simba na Yanga.
Kwa hiyo nyie furaha yenu nyie hamtaki kusemwa vibaya, kusema wenzenu fresh.
Sasa wewe baba mwenye nyumba unasemaje vibaya? Ukimsema baba mwenye nyumba vibaya ni kwamba wewe haya mazingira hutaki kuishi tena.
Baba mwenye nyumba ni nani sasa?
Yanga Afrika.
Au kwa wengine simalizii.
Yanga Afrika ndio baba mwenye nyumba, au ndio baba wa taifa hili. Yanga Afrika ndio bingwa wa mpira wa Tanzania.
Wengine wapangaji.
Wengine wanapanga. Na ndio maana wanalazimisha ushindi. Unaona? Kwa sababu wanajua akikutana na sisi wameumia. Umeelewa? Timu ni Simba ambayo ukiangalia vijana waliowaweka hawajacheza hata mechi za kimataifa, maskini ya Mungu. Lakini ukiangalia Yanga imesheheni wachezaji wa kimataifa.
Lakini si wale wanacheza na wamefika robo finali ambako wenyewe mmeondoshwa.
Mwamba, hayo sisi hatukatai kwa sababu ni mpira. Lakini ukiangalia quality iliyowafikisha pale, tunaweza tukasema viongozi wamefanya kazi nzuri wa Simba.
Kwa sababu hata magoli waliokuwa wanafungwa wale wageni, unayaona haya magoli ni offside kabisa.
Ndio.
Yaani unamuona Ateba anaenda kufunga yeye na nyavu, Mwarabu analia, lakini basi haina jinsi kwa sababu niko ugenini. Lakini magoli mengi Simba walioyafunga offside. Sasa hivi ndio naanza kuzalilika hapa. Unawaona kabisa waamuzi wanakuwa na furaha ya kuaminya wale ambao wanaenda kucheza na Simba. Nazungumzia ligi ya nyumbani.
Ndio.
Angalia ile mechi ya Fountain Gate. Angalia mechi ile ya Simba aliyocheza akashinda bao 3 na nani ya Tabora.
Tabora.
Unamwona kabisa mwamuzi Tabora akifanya makosa, mwamuzi anamtolea macho na anamtisha. Lakini Tabora wamepata kama penalty ya Mpanzu ile ya kujiangusha, refari kapeta. Angalia na lile goli aliyojifunga Chasambi.
Lakini ile si penalty kabisa.
Asingelikuwa Chasambi, kajifunga mchezaji, akafunga mchezaji wa Fountain Gate.
Umembadilisha jina.
Isingelikuwa goli lile. Angekataa, akwambia lile sio goli. Angetoa tatizo lolote kwa wewe ulicheza offside. Kwa hiyo mimi ninachosema, Simba wanabebwa mpira wa Tanzania. Lakini vile vile hawana quality ya wachezaji. Alafu vile vile huyu Chasambi anaolaumiwa, si ndio umetuambia hawa ni watoto? Sasa kama ni mtoto akikosea, si unambembeleza? Unaona Anarudi uwanjani, lakini tunaona Simba makosa yale yale, kuna wachezaji kibao wamekaa nje.
Ndio.
Leo namuona Manula ana sifa ya kuichezea Simba, maskini ya Mungu. Leo namuona Kijiri ana sifa ya kuchezea Simba, maskini ya Mungu. Leo namuona nani huyu nani Kaze ana sifa ya kuchezea. Sasa wewe unatuamishaje Chasambi lazima atacheza? Basi wewe kiongozi wa Simba, wewe Jabiri mwenyekiti, wewe ni kiongozi wa Simba. Lakini viongozi wa Simba tunaowajua, yule bwana hatocheza kwa sababu ana sifa nyingi ambazo haruhusiwi kucheza.
Chasambi huyo.
Chasambi, kwa sababu haiwezekani wewe timu ya Simba hakuna mchezaji ambao unaendana naye, wote umewadharau.
Kikosi kizima kile.
Kikosi kizima chote cha Simba kawadharau mashabiki, kawadharau viongozi waliosajili. Akwambia hakuna mchezaji. Na kweli anayeangaa mimi sioni kama ni ajabu. Ni mchezaji ambaye anaonyesha potential, ni mchezaji ambao mechi zote za Simba alizoanza unaweza ukasema kwa anavyocheza Razaki Chasambi, bora hata Mpanzu akae nje.
Bora hata
Mpanzu akae nje, bora hata Kibu Denis akae nje, kwa sababu Kibu hajakupa assist, hajafunga goli. Mpanzu ni mwamba katengeneza assist moja. Hii nyingine ya penalty kajiangusha tu kwa ajili ya faida ya mpira na marefari wetu, lakini ile sio penalty. Kwa hiyo ukiangalia Chasambi ndani ya Simba ameshazalisha kama magoli 5. Alafu nani huyu nani Mpanzu. Nadhani kama kuzalisha kazalisha goli moja au mbili. Sasa angalia sasa uzito wa wale wachezaji. Je, uko tayari kumwacha Chasambi akae nje kwa sababu kafungisha goli acheze Mpanzu ambaye ana faida? Yule ni machachari, sio hatari. Ila Chasambi ni hatari.
Mzee unatukana mambo hujavuka mto unajua.
Kwa wachezaji gani?
Tarehe 8 kuna Mpanzu, Kibu Denis, Chasambi. Utatoka kuna jana wa.
Jamani, labda unaweza ukaniambia mchezaji ambaye sijakutana naye kwa misimu minne niliyowafunga Simba ni Mpanzu.
Lakini wengine wote
Wote nishakutana nao na wote wamekula kibano. Sasa huyu Mpanzu na mwenyewe tushamwangalia uwezo wake wa kucheza mpira ni machachari, sio hatari. Kwa hiyo mimi sina shaka naye, ila wajiandae kisaikolojia. Kwa sababu mimi wala hata sikai kumwazia eti nani yule Jonathan sijui nani yule Ikangorombo. Simwazii kabisa kwenye kikosi changu. Lakini Simba yule ndo Mpanzu wame, kwa bashasha kubwa, lakini hii bashasha kawapa nini? Sasa angalia Max anavyorudi uwanjani. Nusu tu ya dakika ya 30 ndo kachukua milioni.
Man of the match.
Hatari. Sasa wewe unaangalia Simba huyu Max ndani ya mbele hapa Simba, nani anaweza akakompete na Max? Ndani ya Simba tu. Mtafute mtu ana compete na Max. Hapo angalia Aziz Ki, nani anacheza naye pale? Angalia nani huyu nani Pacome Zouzoua. Na yani unaangalia Simba ni ndogo kwa Yanga Afrika jamani. Yani hapa tusilazimishe kwenda kulazimisha kutafuta choo au sio bwana, kumbe tutatoa ulenda.
Lakini wanasema Aziz Ki na mwenyewe kiwango chake kama kimedondoka kidogo hivi Aziz Ki.
Nani? Nani? Aziz Ki? Aziz Ki ana mechi zake kubwa ambazo wenyewe Simba anamjua. Simba hajawahi kutoka salama kwa Aziz Ki. Wao wanajua, wala tatu akamaliza. Na mechi hii Simba mimi ninachoomba wadondoshe pointi mapema kabla hajakutana na Yanga. Wakija kukutana na Yanga watadhalilika mapema.
Simba wafanye nini?
Wadondoshe pointi mapema kabla hajakutana na Yanga. Lakini wakikutana na Yanga bado hii pointi moja, Aziz Ki watamuona ni mwiba mkali sana na atawatesa sana kwenye mioyo yao na hawatamsahau na wataendelea kumlaani.
Shukrani.
Amina.